Ni katika kituo cha mabasi eneo la Nakuru, eneo ambalo wengi huabiri magari ya kuelekea maeneo tofauti tofauti nchini. Na iwapo umewahi kufika hapa, bila shaka umemuona jamaa huyu ni Nicholas Muchemi. Labda kwa mtizamo wa haraka utadhani ni mlemavu kama wale wengine waliozoea vya bwerere na huenda anasubiri msaada hapa, lakini sivyo. Yeye ndiye mmiliki wa kibanda hiki. Ni jamaa anayeishi na ulemavu lakini ametia bidii maishani.
Kuwa na challenges nyingi, manake kama kupata uwanja haikuwa rahisi vile. Although tulikuwa tuling'eng'ana hivi hapa na pale, tukaongea na council, na council ikajitolea ikanipa uwanja. Kisha baadaye nikatafuta donors ambaye alianza kujitolea kunitengenezea hii kiosk.
Muchemi hakuzaliwa na ulemavu. Maisha yake yalibadilika mwaka wa 75 akiwa katika shule ya chekechea, pale viungo vyake vya mwili vilipoanza kupooza.
Nikakaa nikafanyiwa operation, sikufaulu niweze kutumia vitu kama crutches, nikaa confined katika wheelchair, na baadaye nikaona ni vizuri kuwa katika biashara niweze kung'ang'ana na wale Wakenya wengine.
Ni jamaa asiyekufa moyo kwa urahisi, kwani yeye maishani hajakaa kando kusubiri vya bure. Katika uchaguzi wa mwaka uliopita alijitosa katika ulingo wa siasa. Alikuwa akiwania kiti cha udiwani lakini hakuweza kutoa uongozi. Gharama zilionekana kulemea mfuko wake. Anasema kupoteza kiti hicho ni swala linalomkosesha usingizi,
Diwani ya kiti ya udiwani Biashara Ward, ambao ndio hapo nafanyia biashara yangu na ninaishi katika Biashara Ward, lakini ulikuwa unaona nilikuwa na move katika wheelchair kusukumwa, sikuwa na nini, sikuwa nimejiweza, lakini unakuta pale nimeenda, unakuta nikishaenda, unakuta my opponent amerudi hapo na amesema nime step down on his favor or her favor. Sasa ukaona mambo, kulikuwa na mambo kama haya
lakini bado hajafa moyo. Kinyang'anyironi atakuwepo katika uchaguzi ujao.
kulingana na ile area yenye iko, siwezi kukafa katika, okay, tumegawanywa katika constituency mbili, East and West. Hizo constituency ni kubwa sana na sina uwezo, na kwa hiyo sina uwezo, na ndio nafikiria ikiwezekana nitawania kiti ya udiwani katika Biashara Ward. Pale nitaweza kutembea kama nimesukuma hivyo na kuongea na wananchi.
Sio rahisi kwa mtu mwenye ulemavu kukubali hali yake kwa urahisi. Muchemi anasema unahitaji kuwa na moyo usitomauka kwa haraka, na hivyo basi anawataka walemavu wengine kung'ang'ania nafasi za uongozi nchini.
Ukiangalia siku hiyo katiba iko inatutilia mkazo kama wakati huu. Although hata kama imetutilia mkazo, hawajatenga sehemu fulani za wale watu wana special interest kama vile viti za wamama. Mwenye nitaweza kuongezea tu ni kuwapili kwa walemavu wenzangu wajitokeze tuweze kupata namba katika Senate, katika Parliament, local authority, na tuweze kuweza kupasiwa agenda to the national level. Ndio manake bila sauti ndio manake tumebaki nyuma sana sana.
Amekuwa sasa wa kutoa mawaidha kwa Wakenya wengine wanaoishi na ulemavu. Anawataka kukoma ile tabia ya kuombaomba kila wakati,
Kwa vile imeweza kunisupport. Ukiangalia katika walemavu wengi unakuta wengi wanalala kwa street. Mimi naweza kujilipia nyumba ya shilingi 3,000, nalipa maji, natumia stima kama wale wetu wengine.
akijitumia kama mfano mwema. Anasema bidii yake maishani imemwezesha kukidhi mahitaji ya familia yake, na hali hiyo imempelekea wenyeji wengi eneo hili la Nakuru kumpa heshima maishani.
Kabisa wameniheshimu. Kwa vile ukiona hata wenye tunafanya kazi nao hapa wamekuwa watu wa maana sana katika biashara yangu. Na hata mpaka wale wanasafiri. Nakuta mtu anakuja leo na kesho pia narudi na namuuzia hapa hapa.
Zipora Karani, Maisha Peupe, kutoka kaunti ya Nakuru.